Asifiwe. Jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kama aliushinda, basi na wale ambao wanaomkimbilia lazima watashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo ama adhuhuri ya leo, wakati tutatoka ama tutamaliza hapa, naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Naomba ukamfanye Mungu kimbilio lako. Maana wakati wa mateso utakuwa na mahali pa kukimbilia. Wakati wa raha bado unamkimbilia na kumwambia asante. Wakati wa dhiki unamkimbilia na unamwambia Mungu, nimekuja kwako, nisamehe, nisaidie. Wakati wa mateso yoyote unamkimbilia, unamwambia nimekukimbilia, ukaweze kuwa kimbilio langu, ukanifiche chini ya mabawa yako. Maana hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba Mungu tuficha chini ya mabawa yake ili shetani asije akatupata. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka ama uanze kulalamika kama wana wa Israeli waanze kusema, pale tulikuwa na samaki, pale nilikuwa kabla sikuwa nimeokoka, nilikuwa na pesa mingi, lakini unasahau kwamba uko katika majaribu na mitihani kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo katika maisha tunaishi. Jipe moyo, mambo ni mengi wapendwa, wacha niwaambie, mambo ni mengi. Biblia yenyewe imeandika na ikasema kwamba mwenye haki yako na mateso. Bwana asifiwe. Basi wewe kama ni mwenye haki uko na mateso, vivyo vivyo Biblia inasema mwenye haki ako na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokuwa na mateso anamkimbilia nani? Anamkimbilia Mungu, anamfanya Mungu kimbilio lake. Anapofika Mungu anamwambia njoo mwanangu, anakuficha chini ya mabawa yake, anakupangusa machozi na anakuambia sasa nisikize, ushafika na nitakupatia yote unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Tunapokosewa tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Tunapopigwa na dunia tunasahau kumfanya Mungu kimbilio letu. Mfanye Mungu kimbilio, atakupangusa machozi, ataitengeneza roho yako, ataitengeneza nafsi yako, atailinda jamii yako na familia yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kimbilio, hawezi akakusahau. Bwana asifiwe. Kuwa na mateso kwa Mkristo ama kuwa Mkristo kuwa na mateso ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Mwenye haki hako na mateso ni jambo la kawaida. Mnakumbuka Ayubu ni mtu alikuwa anamkimbilia Mungu, alimfanya Mungu kimbilio lake kila wakati. Biblia inasema Ayubu alikuwa anatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamuogopa Mungu, alikuwa amemfanya Mungu kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini ikafika wakati wa mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtihani kwa sababu Mungu aliallow. God allowed it. Bwana Yesu asifiwe. Na akapatia shetani kibali, akamwambia nenda ukamguse. Bwana asifiwe. Haleluya. Na aliguswa vilivyo, lakini bado hakuacha kumfanya Mungu kuwa kimbilio lake. Maisha yake yote akiwa mgonjwa, akinyang'anywa kila kitu, alimfanya Mungu kuwa kimbilio lake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mateso ni kawaida kwa Mkristo, maana Biblia inasema hivyo. Lakini mbona tulalamike basi? Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walipoanza kulalamika, Mungu alikasirika, na Biblia inasema alikasirika tena mno zaidi. Ilifika wakati mpaka akamwambia Musa, nitawaangamisha nikuinue wewe uwe kizazi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Musa akamwambia Mungu wangu, Wamisri watasema nini? Ulitoa wana wa Israeli pale ukakuja kuwaua hapa. And God repented. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni kimbilio. Mufanye kimbilio kwa kila kitu ambayo unafanya. Ndugu zetu nyinyi ambao mmeokoka juzi, mufanye kimbilio kila wakati. Maneno ninahubiri, msije mkaogopa. Pale mbele kuna simba, hata ukibaki kwa dunia kuna simba ambayo iko na makucha hatari sana, ambayo ni shetani. Maana shetani anasema we uko mikononi mwa shetani kama hujaokoka. Akitaka kukupiga mahala popote anakupiga, akitaka kukuua ako na right ya kukuua. Lakini unapokuwa kimbilio, unapokuwa kiumbe mpya ambayo ni kimbilio la Mungu, shetani hawezi akafanya chochote anataka dhidi ya maisha yako, hawezi, anasuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatembea na wewe, even though you are not seeing him, ako na wewe. Malaika wa Mungu ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Moto wa Mungu unakutangulia mbele. Bwana asifiwe. Usije ukaogopa jambo lolote. Safari yetu kikomo ama hatima yake ni kufika kumwona Yesu Kristo. Bwana.